Let's move this forward to another sad story. Three people died in a dawn accident at Kyumbi near the Mua Bridge along the Nairobi-Mombasa highway after a matatu they were in collided head-on with a lorry that veered off the lane. Athi River OCPD David Kandie says the 6:30 a.m. crash involved a Nairobi-Machakos-bound matatu that was carrying 46 passengers.
The impact of the road crash left 3 people dead on the spot and 37 others with serious injuries. The injured were rushed to Machakos Level 5 Referral Hospital. Survivors said the driver of the lorry that was heading towards Nairobi lost control and rammed into the matatu.
Nilikuwa nimekaa kwa kiti ya nyuma, nikasikia breki imekanyagwa, kuangalia mbele nikaona lori. Sasa unaona kutoka hapo sasa, si lori ikagonga na kichwa, ikagonga nini kichwa.
Kulikuwa kunanyesha, kuna drizzle. Sasa kukataa ikakuja hiyo roli ilikuwa imepita side yenye sio yake, kuja kalamba kagongana na ingine kichwa kwa kichwa. Nilikuwa nimetoka soko, nimechukua stock. Sasa leo ni Sunday, tunaenda soko Mtituni. Soko ilikuwa Mtituni. Sasa tunaendana na hiyo sauti kama watu wa soko. Sasa yenye tumetoka soko leo, nilikuwa nimelala kwa gari. Kuamka mimi nimeamka wakati imeshikwa brake.
At Machakos Level 5 Referral Hospital, medical teams received 37 passengers, some with serious injuries.
Most of us tulijipata tuko level 5, wengine walijisikia wakatufuata, but we thank God the response was good kutoka kwa polisi na kutoka kwa ambulances zenye zilikuja.
The county health officer reports that all patients are undergoing treatment and emergency teams have been mobilized to handle the surge. With the festive season approaching, survivors and authorities are urging drivers to exercise caution on the roads to prevent further loss of life.
Mimi naomba tu madereva wachunge wakiwa kwa barabara, waende kwa spidi nzuri, na abiria hata wachunge wakiwa kwa magari, waweke safety belts, na tuombe Mungu tu atupe a safe journeys at this season.
Aaron Marie, Sunday Express.